Kwa leo una maana gani?
Huu leo tunaweza tukasema ni usiku wa Young Africans. Usiku wa Young Africans kwa sababu kwanza matokeo yaliyopatikana katika viwanja vya Mkwakwani, lakini pia katika eneo hili la viwanja vya TFF hapa Tanga. Tunaweza tukasema kwamba Yanga wamechukua tuzo nyingi kupita klabu nyingine yoyote. Hii ni kuashiria kwamba Yanga wamefanya vizuri, wamefanya vizuri msimu uliopita, lakini wamefanya vizuri katika msimu huu. Na wakati mwingine unapofanya vizuri vitu vinakuwa vijifichi, vitu vinakuwa hadharani. Na leo Watanzania wameona mambo hadharani, namna ambavyo Yanga sisi kama wajumbe wa kamati ya utendaji wa staff tulivyokuwa tunaisuka, na mpaka sasa wenzetu ambao wameshika uongozi wanaendelea kupambana kuhakikisha Yanga inaendelea kuwa katika mstari wake. Kwa hiyo leo ni usiku wa Yanga Afrika kwa sababu tumeshuhudia wachezaji mbalimbali wa Yanga Afrika wakirudia tuzo za mara kwa mara, lakini wachezaji wengi zaidi wakipata tuzo kuashiria kwamba wamefanya vizuri. Lakini sio wao tu, tumeona kocha Profesa Nabi naye pia akichukua tuzo. Hii ni kudhihirisha kwamba Yanga kama Yanga, kuanzia viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wako vizuri, na ndio maana Yanga inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri.
Wakati tuzo zinaendelea, umma huo ulizizima, ukumbi ulizizima kabisa baada ya kusikiliza mfungaji bora ni nani. Lakini tuzo kwa mara ya pili katika historia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tuzo inatolewa kwa wachezaji wawili, Fiston Kalala Mayele, Saido Ntibazonkiza. Una lolote la kusema hapa?
Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wote wawili, wamepambana kwa kiasi chao kuhakikisha kwamba wanachukua hizi tuzo. Lakini mimi kama mpenzi na mwanachama wa klabu ya Yanga, ukiniuliza kwa haraka haraka, ukiacha swala la kanuni na taratibu tulizofafanuliwa hapa, nitakwambia Fiston Kalala Mayele ndo anastahili kuwa mfungaji bora. Ukiangalia movement ya magoli yake, ukiangalia namna ambavyo anafunga yale magoli au jinsi gani anavyotengeneza njia ya kwenda kufunga magoli, unajiridhisha kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa akistahili kuwa mfungaji bora. Lakini ukiangalia pia hata trending yake ya magoli, amekuwa akifunga tangu mechi ya kwanza mpaka ya mwisho, anafunga goli moja, anafunga goli mbili. Lakini mwingine tumeshuhudia ndani ya mechi mbili ameshinda goli 7. Inawezekana kwamba amepata fursa au labda alijiandaa sana kwa ajili ya ushindi wa mechi hizo mbili za mwisho, lakini kusema kweli Watanzania wengi walishtushwa, na hasa ukizingatia kwamba watu walikuwa wanahisi ushindani utajitokeza na kweli ukajitokeza mechi mbili za mwisho. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa sababu wote wameshinda goli 17, lakini kipekee nimpongeze sana Mayele kwa kazi kubwa aliyofanya, na kwangu mimi binafsi yeye ndio mfungaji bora, anastahili kuwa mfungaji bora na ndio mfungaji bora kwangu mimi na hata wanayanga wote wakiamini hivyo kutokana na aina ya magoli yake. Amefunga magoli magumu, amefunga magoli ambayo si yale ambayo labda ya kutengewa au ya kutenga. Yeye alikuwa akifunga magoli kwa kufight, kwa kupambana. Kwa hiyo ameonyesha kwamba yeye ni striker. Saido sio striker, Saido yeye ni midfield, naye pia ameonyesha kwamba ni kitu gani ameweza kukifanya. Lakini kwangu mfungaji bora ni Mayele.
Wakati kanuni zinatolewa ufafanuzi, au kuridhika na ufafanuzi ambao mpaka unasema bwana wewe bado unaamini Mayele anastahili zaidi?
Kwa kweli nimeridhika kwa sababu zipo kwa kiutaratibu, lakini kila mtu jua na imani yake, na ndio maana utakuta kuna mtu Mkristo, kuna mtu Muislamu, kuna baniani, yote hizo ni imani. Mimi imani yangu kama mimi Saadi Kimji kwamba Fiston Mayele ndio mfungaji bora kwa aina ya magoli na training ya magoli kuanzia tangu ligi inaanza mpaka inaisha. Na hat-trick moja na magoli yake ukiangalia ni magoli ambayo alikuwa akifanya movement, na hata leo tumeona goli moja lile la movement aliloifanya mpaka mwenyewe.
Tunaufunga msimu wetu rasmi. Ukiondoa mbali mechi za playoff zile, nafikiri kesho zitaendelea and then tarehe 19 nafikiri zitaendelea, lakini kwa maana ya msimu leo hii mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup, manake tumeufunga msimu. Kwa hiyo kwetu sisi of course tutafanya tathmini baada ya huu mchezo, lakini so far so good. Kile ambacho tulikipanga, kile ambacho tukitarajia, naona tumeweza kukitimiza. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi, vyombo vya habari kwa kazi kubwa mlioifanya tangu mwanzo wa msimu mpaka leo tunakamilisha. Kwa kweli itoshe kusema kwamba tulikuwa na msimu bora kabisa ukilinganisha na msimu uliopita.
Labda changamoto ambazo baadhi mmeziona kwa msimu huu ni zipi?
Changamoto ni nyingi kuna changamoto za kikanuni katika hilo eneo la ligi zetu zote tatu kwa maana ya NBC Premier League, Championship na First League, lakini pia hata huko kwenye Azam Sports Federation Cup, vilabu, viongozi, wachezaji, mashabiki, yani unaweza ukaona kwamba adhabu ni nyingi. Kwa hiyo hiyo ina define kwamba utekelezaji wa kanuni ni mdogo. Kwa hiyo sisi kama waendeshaji, kama wasimamizi, tunaona sasa kuna kila sababu ya kuongeza nguvu za kuelimishana ili tuweze kupunguza hayo makosa ya kikanuni. Lakini kama unavyojua mpira ni gharama, kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya vilabu vingi vya championship vingine vimeshindwa kumaliza ligi kwa sababu ya rasilimali fedha. Kwa hiyo kwetu hiyo sisi ni changamoto, tunaichukua, tunaenda kukaa na kuona jinsi gani ambavyo tutaitatua hiyo changamoto ili tukija msimu ujao tuweze hilo eneo tuwe tumelitendea haki. Lakini unaweza ukaona pia tulikuwa na changamoto ya ratiba. Kama unavyojua tulikuwa na ratiba yetu ambayo tulitangaza mwezi wa 8, baadaye tukaifanyia mabadiliko. Bahati mbaya sana ikaja kukutana na ratiba hizo za CAF Confederation Cup na CAF Champions League. Kwa hiyo mwisho wa siku ikatupelekea kusogeza mbele raundi ya 29 na 30, lakini kusogeza mbele mchezo huu wa fainali wa Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nayo ni changamoto, na changamoto hiyo imezalishwa na mafanikio ambayo tumeyapata. Unaweza ukaona timu yetu moja imeweza kucheza fainali, unaweza ukaona timu yetu moja imefika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikisema kwamba mafanikio siku zote yanakuja na changamoto zake. Changamoto yaliyokuja nayo ni hayo mabadiliko ya ratiba. Kwa hiyo yote tunayachukua kama waendeshaji, kama wasimamizi, tunaenda kujitafakari, tunaenda kujitathmini ili tuweze kuja kivingine katika msimu ujao, tuweze kuwa na msimu bora zaidi ya huu ambao tumekuwa nao.
Umegusia kanuni na moja ya kanuni ambayo imesumbua hapa ni nani anastahili kuwa mfungaji bora kati ya waliofungana magoli 17. Msimu ujao pengine tutarajia kuona kanuni iliyosimama na si kuwa na mijadala mingi.
Siku zote kunapotokea changamoto, kwenye hiyo changamoto ndio uzalisha kanuni. Kama utakumbuka wakati ule wa corona tumesimama, kukawa na maswali mengi, si ndio? Ligi na isipoendelea, nani anakuwa bingwa, nani anashuka daraja, nani ataenda Confederation Cup, nani ataenda Champions League? Tulikuwa hatuna majibu, si ndio? Lakini tulivyokuja msimu ujao tukatengeneza kanuni inayohusiana na yakitokea majanga ya aina hiyo, kanuni inatuelekeza nini, kanuni inasema nini. Kwa hiyo siku zote kanuni inakuja kutokana na changamoto mnayokutana nayo. Lakini pia changamoto iliyojitokeza imeongeza thamani, imeongeza ufuatiliaji wa tukio hilo la tuzo. Unaweza ukaona mpaka leo Watanzania wanasubiri kujua kwamba zawadi ya mfungaji bora itakwenda kwa nani. Kwetu sisi tunaona kwamba ni jambo ambalo limetuongezea thamani kwenye tukio letu, watu ufuatiliaji unakuwa mkubwa, na imani yangu kamati imekuwa na vikao tangu jana, leo na kikao cha mwisho watakaa saa 12. Kwa hiyo ni imani yangu tufanye subira, tutakuwa live pale katika